Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezaji wa klabu ya Yanga Sports Club Ditram Nchimbi amefunguka mambo mbalimbali akiwaelezea wachezaji wao ambao ni CARLINHOS lakini pia na Michael Sarpong, wachezaji wenzie ambao wako kwenye kikosi cha klabu ya Yanga Sports Club kwa msimu huu wa 2020 2021. Na ukiangalia Yanga Sports Club hadi hivi sasa wamecheza michezo 13 na ndani ya michezo 13 wana jumla ya alama 31 na wakiwa vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini tukiangalia hapa kuna safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji, lakini pia na safu ya ukabaji. Mara baada ya washambuliaji wake kuonekana hawafungi, sasa lawama zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hawa wanamlaumu huyu, hawa wanamlaumu yule, huyu wanamfananisha na huyu, jambo ambalo limezua gumzo. Sasa wachezaji wenyewe wanafunguka na kusema yale ambayo wanaona ni sawa au sio sawa. Ditram Nchimbi amefunguka na kuongea na vyombo vya habari juu ya mambo ambayo yanaendelea, akitajwa Michael Sarpong ambaye ni mshambuliaji, lakini pia na kiungo fundi Carlos Tenio do Carmo CARLINHOS. Nitaomba nisikilize mwanzo hadi mwisho ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Achana na CARLINHOS ni Sarpong. Ditram Nchimbi anasema kwamba tuachane na CARLINHOS ni Sarpong. Sasa anamzungumzia Michael Sarpong. Ujue sisi wabongo tunajuana wenyewe. Sarpong Michael ni mchezaji mzuri sana, ila mambo haya huwa yanatokea tu. Je, mimi nina mechi ngapi sijafunga? Lakini nimeshaelewa na ndiyo maana nacheza na hata sifikiri matusi ya wabongo. Timu hizi mbili zina pressure sana Watanzania. Ukifanya vizuri watakupongeza, lakini ukiharibu watakutukana. Sasa yeye Sarpong ni kujipanga, kutokuzingatia mambo ya nje. Siku akifanya vizuri watamkubali tu, na ndio Watanzania tulivyo. Mimi maisha yangu pia ni katika Instagram. Najua kila kitu ninachosema kuhusu mimi, hivyo wanavyonitukana najua kuwa wabongo wanataka nifanye vizuri, hakuna kingine. Hivyo pia Watanzania wakumbuke aina ya uchezaji wangu ndio hivyo ndivyo nilivyoumbwa. Siwezi kuwa kama mwingine. Ninajua nina ubora zaidi na ninataka nitumike vizuri inavyotakika. Ditram Nchimbi. Hapa Ditram Nchimbi anazungumzia uwezo wake, lakini pia na performance ya Michael Sarpong uwanjani. Kwa nini mchezaji pale ambapo anafanya vizuri wabongo wanamsifia na anapofanya vibaya wabongo wanaona ni kama hafai. So kama mchezaji akiwasikiliza wabongo anaweza akakuta anapotea. Kwa hiyo mchezaji anabidi aweke jitihada zake. Lakini pia Ditram Nchimbi akazungumzia kitu kingine kwamba mchezaji ana uwezo wake. Huwezi kumlazimisha Michael Sarpong acheze kama Meddie Kagere, huwezi kumlazimisha Michael Sarpong acheze kama Prince Dube, au huwezi kumlazimisha Ditram Nchimbi acheze kama labda Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kila mchezaji ana uwezo wake. Kwa hiyo kuna muda anaweza akafanya vizuri, lakini pia kuna muda anaweza akafanya vibaya, kwa sababu performance za wachezaji huwa zinapanda na kushuka. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Michael Sarpong kwa sasa afanye vizuri ndani ya Yanga, lakini kumbe uwezo wake ni mkubwa tu, ni hali imepita. Kwa hiyo inabidi yeye mwenyewe ajipange, asisikilize maneno. Na tukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wanakatisha tamaa kwamba Michael Sarpong ni kama Ikpe asiyokuwa na rasta, na tukiangalia uwezo wa Ikpe ulionekana kuwa mdogo sana ndani ya Yanga, na ndipo akaamua kuachana naye. So wanakuambia kwamba umemwacha Ikpe lakini unamsajili Michael Sarpong, yani ni mchezaji yule yule, tofauti zao ni rasta. Wengine wakawa wanasema umeondoa mlango unaleta pazia. Wanasema umemwacha Molinga ambaye alifunga magoli kuanzia 12 na kupanda, lakini unamleta Michael Sarpong ambaye huenda hata sizidi magoli 5 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Je, una maoni gani juu ya swala hili? Hakikisha umeweka comment yako kwenye upande comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.